Haleluya, haleluya. Sasa waimbaji wenzangu, viongozi wa sifa, ni lazima muwe na mawazo mapana mnapoandaa nyimbo zenu, kwamba huu wimbo je, unahusu ibada gani? Kwa sababu nimekuambia nyimbo zinabeba ibada. Ni wa ibada gani? Huwezi ukaimba wimbo tofauti na ibada iliyopo. Na hilo sasa limekuwa jambo la kawaida ndani ya makanisa yetu. Hapa kuna harusi ya vijana wetu, wamesimama na wamekuja mbele ili wafunge ndoa yao. Kiongozi wa ibada anaanzisha wimbo, tuonane milele, tuonane. Maana yake ni kwamba ninyi vijana wawili wa kike na wa kiume sasa hivi mpigwe na shoti, mfe hapa, muonane bandarini. Manake bandarini ni mbinguni. Nyimbo zinabeba ibada. Sasa ikiwa ni ibada ya harusi, tunataka hizo nyimbo zitubebe kutupeleka katika ibada. Na ngoja nikwambie kitu, kila chochote ambacho kitawekwa katika mfumo wa ibada, chochote kitu chochote kikawekwa katika mfumo wa ibada, tunayemwabudu ni Mungu. Haleluya. Kuna msiba, kuna ibada ya maombolezo, ni ibada. Tunayemwabudu ni Mungu, sio yule mwenzetu aliyetutangulia. Kwa hiyo mioyo yetu lazima ielekee na tufike mahali ambapo tunamtukuza, tunamwabudu, tunamsifu, tunampa sifa yeye peke yake, hata kama mbele yetu tunaona sanduku la mwenzetu aliyefariki. Bwana asifiwe. Nyimbo zinabeba ibada. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo, kwa maana hiyo lazima nyimbo zilenge ibada. Kila wimbo tunaoimba na maudhui. Kwa hiyo nyimbo hizo zikoleze maombi yetu, zikoleze sala zetu, ziibue sifa za dhati toka mioyoni na kunyosha misisimko ya nafsi, fikra, mwili. Usipotoke kwenda nje ya ibada ya kweli. Hapo ni muhimu. Mimi ni mwimbaji na pia zamani ni mwalimu wa nyimbo, mwalimu wa kwaya na ni mtunzi wa pambio. Nyimbo nyingi mnaimba ni zangu ambazo nimezitunga miaka 30, 40 iliyopita, lakini leo bado mnaimba. Sasa sikiliza nikwambie. Hizi nyimbo zina nguvu kubwa ya kukamata moyo wa mtu. Kwa hiyo zikoleze, ziibue. Kwa mfano nirudi hapo, Usinipite Mwokozi. Hii nyimbo mtu aliyeitunga, kwanza kabisa sauti yake, itafakari hiyo sauti yake. Hiyo sauti yake ni sauti ya maombi. Njoo sasa kwenye maneno yenyewe. Maneno yenyewe na yenye yamenyoshwa vizuri kwenye aina ya sauti hiyo. Ni maombi ni maombi ndio, ni wimbo wa taratibu wa maombi. Na maneno yake yanafanana sana na mtungo wa sauti. La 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 la. Sasa wenzangu hawa wanaotuongoza naweza akaukimbiza, akaulazimisha, usilete maana, utauharibu. Usinipite Mwokozi, umeukosea. Hautaleta ile maana ya huyo aliyetunga na itakuwa shida. Kwa hiyo nasema nyimbo zikoleze maombi, zikoleze sifa, zikoleze shukrani zetu. Unapoimba Usinipite Mwokozi, unapotafakari ule wimbo usinipite, unazama moyoni mwako na unajisikia kabisa kwamba kitu hiki na sauti hii ninayoiimba inamwendea Mungu. Sasa inakuwa ni maombi yako. Haleluya, haleluya, inakuwa ni maombi yako. Sasa nyimbo zinyoshe misisimuko yetu. Nyimbo zinaweza kwa kadiri zinavyopigwa na zinavyoimbwa, kama hukutambua.